Hello fans. Draw ya hatua ya awali kwa maana ya mashindano ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League imefanyika hii leo, Simba wakipangwa kucheza na Gaborone United kutoka pale Botswana, huku Yanga wakipangiwa kucheza na Wiliete Sports Club kutoka pale Angola. Sasa Mr Sports Science nimekuja kukuletea kwamba ni kwa namna gani uwafahamu hawa Wiliete United kutoka pale Angola. Cha kwanza unatakiwa kujua kwamba hawa Wiliete Sports Club ni mara yao ya kwanza kushiriki haya mashindano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League baada ya kufanya vizuri zaidi kwenye msimu uliopita wakishika nafasi ya pili kwenye ligi ya Angola chini ya au nyuma ya Atletico de Luanda kutoka pale Angola ambao walishinda ubingwa tofauti ya alama 8 peke yake. Sasa hawa Wiliete Sports Club walianzishwa mwaka 2018, mwaka 2019 wakaweza kushiriki Pro Gabora, yani ligi daraja la kwanza pale nchini Angola. Msimu uliofuata kwa maana ya msimu wa 2020 na 2021 wakaweza kupanda ligi kucheza ligi kuu ya nchini Angola. Sasa baada ya kupanda ligi kuu ya nchini Angola, msimu uliofuata waliweza kushika nafasi ya saba. Msimu uliofuata pia waliweza kushika nafasi ya tisa. Msimu uliofuata pia waliweza kushika nafasi ya 11. Sasa moja ya jambo zuri ambalo limewashangaza wengi kwamba baada ya msimu kadhaa wanakwenda kushiriki CAF Champions League na mechi yao ya kwanza watakutana na Young Africans ambao ni wazoefu kwelikweli kwenye haya mashindano ya CAF Champions League. Sasa moja ya kitu cha kushangaza zaidi hawa Wiliete Sports Club ni timu ambayo imekuja na picha tofauti sana kwenye haya mashindano. Unaambiwa kwamba pale Angola hii ni timu pekee ambayo inamiliki app kwa maana ya system ambayo inawasaidia wao kununua tiketi zao, kununua jezi zao, kuangalia taarifa zao, kujua information zao. Hii ndo timu pekee pale Angola ambayo inamiliki hii system au app ambayo inawasaidia wao ili ujue taarifa zao muhimu. Kwa hiyo cha kwanza ambayo unatakiwa kujua ni mara yao ya kwanza kushiriki haya mashindano ya CAF Champions League na mara yao ya kwanza watakwenda kucheza dhidi ya Young Africans kutoka Tanzania.